Mpenzi msikilizaji wa simulizi yetu pendwa ya Namtaka Mwanangu, karibu tena kwenye sehemu ya 4 ya simulizi yetu iliyoandikwa na mwandishi mahiri wa riwaya nchini Yusuf Anton, ikiwa ni katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu. Yeah. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu mpya kwa jina la Yusuf Anton TV. Pia pale Instagram utapata kama Yusuf Anton 1, Facebook kama Yusuf Anton, na pia Telegram kuna channel yetu inayofahamika kama Yusuf Anton Updates. Yeah. Na mjini WhatsApp hapo namba za group letu ni 0625 91 51 3. Narudia tena 0624 91 51 alafu 3 mwishoni. Pia group letu limebadilishwa jina kutoka jina la mwanzo ambayo ilikuwa ni Yusuf Anton Stories. Sasa hivi tunafahamika kama Stories and Vibes. Karibu. Ilipoishia sehemu iliyopita. Alihisi mwili ukifa ganzi, alijaribu kumuita Abdalla lakini sauti haikutoka kutokana na kiholo alichokuwa nacho kwa muda huo. Tunaendelea kama ifuatavyo, you know what I'm saying? Mama Abdalla alimpenda sana mtoto wake kwa kuwa alikuwa mtoto wake wa pekee. Yeah. Kwa hiyo na maana kwamba Mama Abdalla mtoto wake alikuwa ni mmoja tu ambaye alikuwa ni Abdalla. Hakuna mtoto mwingine. Kwa hiyo alijikuta akimpenda sana Abdalla na hakutaka apatwe na kitu chochote ambacho ni nini? Ni kibaya. Na sasa kanda ndani kakuta Abdalla hayupo, si mnakumbuka? Kaita kaita, lakini sauti yake kutoka sababu alikuwa na kihoro kama tulivyoona kwa sehemu iliyopita. Tuendelee. Mama Abdalla alimpenda sana mtoto wake kwa kuwa alikuwa mtoto wake wa pekee. Abdalla alikuwa kila kitu kwa mama yake. Mama Abdalla alikuwa tayari kufanya kitu chochote kutokana na mapenzi mazito kwa mwanae. Hiyo inaitwa kakasi, kitu chochote namna hata kuua. Alikuwa anaweza kuua. Du, mzee Abdul sasa sijui itakuwaje hapa. Tusonge mbele. Mzee Abduli baada ya kuona mke wake amechelewa kutoka chumbani, you know what I'm saying, alishangaa kwa nini mke wangu kachukua muda mrefu. Mzee sasa hapa litakufanya nini? Hebu tuone. Mzee Abduli baada ya kuona mke wake amechelewa kutoka chumbani, alijitutumua kutoka chini alipokuwa amelala, huku akiwa hoi bin taban kutokana na kipigo kizito. Mzee huyo wa makamo alisimama huku akili yake ikigoma kufikiria kitu chochote kwa muda huo. Yaani akaamua kusimama, akaona mke wake amechelewa kutoka chumbani, akaamua kusimama, lakini akili haifanyi kazi. Kawa kama zezeta zumbukuku mbumbumbu mzungu wa reli. Sasa sijui mzungu wa reli fanya nini hadi akaitwa mbumbumbu. Wahenga itabidi tusaidie hapo kidogo, au mnasemaje? Sasa mzee huyu baada ya kusimama akiwa bado amebung'aa mfano wa msukuma anayeshangaa mataa yanayowaka Mwenge jijini Dar es Salaam. Mfano wa nini? Hebu nirudie. Akiwa bado amebung'aa mfano wa Msukuma. Mama, mama, mama. Wasukuma tutasameana, ni utani tu wanangu, ni utani, watani zetu. Wasukuma hamna shida yoyote. Wasukuma siku hizi wa shamba, na Wasukuma kwa shamba enzi hizo. Maana kila nakwambia sio kila mshamba ni ngosha. Kwa Wasukuma unashangaa mataa baba. Neno ni kweli sometimes, kweli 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 kweli, msinune. Acheni ushamba wanangu. Just jokes, msimaini wala nini. Mzee huyo alishtuliwa na sauti ya mlango ukifunguliwa. Du, moja kwa moja mzee huyo alijua ni mke wake aliyekuwa akirudi kwa kasi na wasiwasi mkubwa. Mzee Abdul alijiachia na kuanguka chini. Puf. Sio puf kama bomu, ni puu. Ni puu kama wimbo wa Benasi na Jay Melody kwa moyo wako unavyo, moyo unadunda pu pu. Sasa ndo hapa Mzee Abdul baada ya kumwona mke wake alihisi mke wake anakuja, kwa alijiachia akajirekeza akaanguka chini kwa kishindo kikubwa pu.
Sauti ya kishindo cha Mzee Abduli akijiangusha chini iliushtua mno moyo wa Mama Abdalla. Mama Abdalla naye ni mwoga kudadeki. Kasikia tu sauti ya kishindo moyo wake ukashtuka. Mapigo ya moyo yakamwenda kasi, nywele zikasimama, damu ikasisimka, tumbo joto. So poa, so poa, so poa. Kwamba Mzee Abduli, sauti ya kishindo cha Mzee Abduli akijiangusha chini ilishtua mno moyo wa Mama Abdalla, ambaye kutokana na uoga na hofu kubwa aliyokuwa nayo, moja kwa moja alihisi sauti hiyo ilikuwa mlio wa risasi kutoka kwenye bunduki za maskari waliokuja kumtafuta kwa kosa la kumuua Mzee Abduli. Du, wanasemaga wasiwasi ni akili. Sasa wapo wasiwasi wa ujinga. Ina maana Mama Abdalla akasikia tu mlio wa nani wa kishindo cha Mzee Abduli akianguka, akajua ni maskari. Sasa baada ya kujua maskari afanya nini? Twende pamoja. Yeah, hii hapa ni Yusuf Anthony Stories ndani ya Stories and Vibes, ndani ya Yusuf Anthony TV, ndani ya Yusuf Anthony Updates, ndani ya Yusuf Anthony 1. Mwandishi mahiri wa vitabu niko area za eneo hizi, nikiendelea kuwapatia simulizi yetu, riwaya yetu murua, riwaya pendwa. Twende pamoja. Baada ya Mama Abdalla kuhisi kwamba ile ilikuwa ni risasi kutoka kwenye bunduki za maskari kuja kumtafuta kwa kosa la kumuua Mzee Abdul, na mara moja kwa moja akajua ameua mama, shauri yake kwa haraka haraka bila kutafakari. Na maana kama mume wake alisimama akia kufanya kazi, hakuwaza chochote. Sasa yeye kwa haraka haraka hata hataki kutafakari, sema kwamba fikiri kabla ya kutenda. Au sio Abdalla, acha pupa. Mama Abdalla alikimbia kwa kasi kuelekea mlango wa pili wa nyumba yake kwa lengo la kuwakwepa askari aliwadhania walikuja kumkamata. Kwa wajinga ni wengi duniani, haki ya Mungu. Sawa. Mzee Abduli akiwa amechungulia, akiwa anachungulia kwa jicho moja, kichwa kinaendelea, alishangaa kumwona mke wake alikimbia. Na alishangaa kumwona mke wake akikimbia kama mtu aliona hatari kubwa. Mzee Abduli alipatwa na taharuki kutokana na kitendo cha mke wake, ambapo alihisi kulikuwa na hatari kubwa sana ambao angesubiri hata sekunde 3 angepoteza maisha yake. Du. Makoi ndege wafananao huruka mti mmoja, wote mwanaume boya, mke zumbukuku. Mke anakimbia akajua mlio risasi wakati Mzee Abduli kaanguka. Mzee Abduli anaona mke wake anakimbia, anataka akimbia, anajua kuna hatari. Sasa falsafa ya woga hii. Mke kizaazaa, mume ndio hivyo, mtoto ndo changanyikeni kabisa. Du, Mungu aisaidie tu familia hii maskini, awasaidie. Mzee Abduli alipatwa na taharuki kutokana na kitendo cha mke wake, ambapo alihisi kulikuwa na hatari kubwa sana ambayo angesubiri hata sekunde 3 angepoteza maisha yake. Bila kufikiria kama mke wake, mzee huyo alichoropoka kutoka pale chini kama fanyavyo mwanariadha maarufu duniani kutoka Jamaica, Usain Bolt katika mbio za marathon. Haya, sinaona kimbia nini? Yaani kuwa kama mwanaume mwanangu, kuwa kama mwanaume. Kuwa na kaba. Sasa kuwa na kaba sijui unajua wenyewe. Mzee Abduli alikimbia kuelekea sehemu aliyoelekea mke wake bila kujua sababu halisi inamfanya akimbie. Kama zombi, yaani anakimbia sehemu anakimbia mke wake, alafu sababu inamfanya akimbie hajui. Watu wengine bwana. Mrisho, ehe. Watu wachana nao wa shamba, waoga, mama muoga, baba muoga. Hebu turudi kwa jitu wenyewe, miraba minne. Jitu sio jitu, jitu na kota, jitu na nusu. Mrisho bwana, Mrisho ndo mwanaume anaanguka hadi anagonga kichwa kwa nyoka, nyoka na anaaga dunia, ulimi nje. Mrisho alijikusanya kutoka chini alipokuwa ameanguka. He, kumbe alikuwa bado hajaamka. Huyo naye baada ya kuteleza jasho jembamba likimtoka, Mrisho aliangalia pande nne za dunia kama kuna mtu anayemuona, kama kuna mtu anayemuona. Baada ya kujiridhisha kuwa hakuna aliyemuona, Mrisho aliangalia chini na kumuona nyoka aliyemuua na kuachia tabasamu dogo lisilokuwa na bashasha. Kwa mwendo wa taratibu alianza kutangatanga barabarani akimtafuta mtoto Abdalla. Itaendelea.